Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa baba yangu, mzee wangu, mwalimu wangu, mjumbe wa baraza la mashekhe BAKWATA mkoa wa Tabora, Shekhe Jumanne, waheshimiwa Shekhe wa wilaya ya Kigoma mjini ambaye tumefuatana hapa, Alhaji Hussein, Mheshimiwa mwenyekiti mjumbe wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza, Al-Ustadh Taha bin Bakari, Mheshimiwa mwenyekiti wa vijana BAKWATA mkoa wa Mwanza, Al-Ustadh Bakarani bin Umar, vijana wetu, mpiganaji wetu, mtoto wetu, mdogo wetu Al-Ustadh Said Zubeir, mhadhiri wangu ambaye nimemkuta anasema hapa, wasaidizi wote ustadhi pale, Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wake kwa waume, kwa ujumla wenu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia tumefuatana na kaka yetu wangu mimi Sheikh Zaidi Tambo Chichi ambaye ni naibu imam pale Shinyanga, Masjid Mufti Simba. Kama alivyosema Sheikh Saidi, hatuji Tabora ila tufike kwa Sheikh Jumanne. Yeye ana daraja nyingi, ni mzee wetu, ni shekhe wetu, ni baba yetu, ni mlezi wetu, ni mzee alitukubali wanaye mapema, akatupa kiwanja mapema, akatupa nafasi mapema. Wakati watu wanatupinga na kutukataa, yeye anatukubali na kutupokea. Na haya yalimtokea hata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama mnavyojua, kina mama, wivu kwenye ndoa haukosekani. Yaani wivu ni sehemu ya maisha ya ndoa ya mke zaidi ya mmoja. Mtume mke wake mkubwa alikuwa Bi Khadija binti Khuwailid, lakini baada ya mama Khadija kufa, Mtume alioa. Miongoni mwa waliooa alikuwa mama Aisha Ummu Abdillah. Siku moja mama Aisha alimuuliza bwana Mtume, ya Rasulullah, Bi Khadija ameshakufa siku nyingi. Akamwambia, ukiwa na wanyama wako, mbuzi, kondoo, unataka kuwalisha, utawalisha kwenye majani makavu au mabichi yenye rutuba? Mtume akamwambia, nitawalisha kwenye majani mabichi yenye rutuba. Akasema, huu ndio mfano wangu mimi na Khadija. Khadija umemuoa mtu mzima miaka 40, kakuzalia watoto, umeishi naye takriban miaka 25, kisha kufa. Lakini kila ukikaa Mtume, wewe Khadija, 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 Khadija. Hebu ona ukiweza ulivyo, mtu anamuonea wivu ni maiti. Na kosa lile Mtume kumtajataja, wakija shoga zake na Bi Khadija, Mtume anainuka anawapokea. Mama Aisha ikawa ile inamkera. Kwa maneno yale Mtume akamwambia Aisha, nakupenda na kuheshimu, lakini niache kwa Khadija. Sikiliza maneno aliyosema Mtume kumwambia Aisha. Alimwambia maneno haya ndio yanasibisha na Sheikh Jumanne. Alimwambia Aisha, Khadija alinipa sijapewa. Khadija aliniamini sijaaminiwa. Na yote mnajua Khadija ndio Muislamu wa kwanza, si ndio? Aliniamini sijaaminiwa. Khadija alikuwa tajiri, akampa Mtume kila kitu chake. Akamwambia Mtume, tumia mali zangu zote kwa ajili ya hiyo dini yako, na mimi ndo nakuwa wa kwanza kukuamini. Kwa Khadija alinipa sijapewa, aliniamini sijaaminiwa, lakini ndio mama wa watoto wangu. Msoleni Mtume.
Sasa nani achukua maneno hayo? Mzee Jumanne, Sheikh Jumanne, sisi tunakuja hapa na Jekusuta timbwili timbwili. Tuliwapa watu fulani ili wasomee Jekusuta, ikawa haijulikani mbele wala nyuma. Sheikh Jumanne akasema, wewe sasa niwaambie wale waje tu hapa. Hapa kwa babu yao. Kwa Sheikh nani? Sheikh Elisha hapa. Hii ni madrasa ya asili, madrasa kongwe, waje. Na kweli tukaja, na hata mkitoka mtaona bango pale limeandikwa Jekusuta. Kwa jeuri zetu pia ni pamoja na Sheikh Jumanne. Ni mzee wetu, alitukubali, anatupenda, husafiri kutufuata tukiwa na shughuli. Wakati mwingine hatumwaliki, akisikia tu Mwanza kuna jambo, anapanda gari anakuja. Mwenyezi Mungu amhifadhi mzee, Mungu amlinde, Mungu ampe umri mrefu, Mungu amtengenezee maisha yake na familia yake. Ni kweli kwamba Sheikh Saidi ametuomba tupite hapa tuwasalimie pia. Baada ya kuja kumwamkia mzee, tulikuja tukiwa ni shirikisho la wasoma maulidi. Tuna shirikisho linaitwa SHIWAMAT, shirikisho la wasoma maulidi Tanzania, ambalo linasimamia kanda ya Ziwa na Magharibi. Mwenyekiti wetu anaitwa Sheikh Abdulrahman Mtoro wa Chato, Sheikh wa wilaya ya Chato, yeye ndio mwenyekiti wa shirikisho hili. Na mimi walimpa nafasi ya kuwa mratibu mkuu wa shirikisho. Kwa hiyo tuliona kwenye clip video, tena amerusha Ustadh Saidi, kwamba kuna Muislamu hapa Tabora anaitwa Mtoro Senga, ana shida ya figo zote mbili zimefeli. Ni mtihani mkubwa sana. Na tukaumia zaidi tulipoona mkewe, mtoto mdogo, binti miaka labda 25 30, analia kutokana na mume wake anamsumbua karibu mwaka wa 4 sasa. Na ili aweze kupandikizwa figo zingine anataka milioni 40. Alafu kila wiki anatakiwa aoshe, yani afanyiwe dialysis mara tatu, na kila mara moja ni 220,000. Kwa wiki shilingi 660,000. Kwa kupitia SHIWAMAT, shirikisho letu, tulipoona tangazo lile la Sheikh Said Zuberi, tulijua ile tangazo sio la Muislamu mmoja au madhehebu, ni la Waislamu wote, ni la Watanzania wote, bila kujali dini, kabila, rangi, jinsia, kwa sababu maradhi hayana dini. Au kuna maradhi ya Makristo, kuna maradhi ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi tukaona tufunge safari. Kwanza tulianzisha mchango kidogo kidogo, tukapata kama 275,000 hivi, tukazituma. Tukaona tuchangishe tena kidogo, tukapata kama 260,000 hivi. Mwanzo ilikuwa 275,000, alafu 265,000. Kwa tumekuja kwenye maulidi hapa Kahama, tukasema basi tuje tuzilete wenyewe na tumuone kwa macho yetu. Kwa hiyo tumewasilisha takriban shilingi 500,000 kama ni 30 hivi, ambazo kusema kweli sio ile ya kutosha kwenye hicho kinachotakiwa. Tunaendelea kutoa wito kwa Waislamu na wasio kwa Waislamu, viongozi wa serikali, mashirika, taasisi mbalimbali, madhehebu mbalimbali, atakayeguswa muone hata Sheikh Said Zuberi ili aweze kumsaidia yule kijana. Ni ustadhi, mwalimu wa madrasa. Na nyinyi mnajua walimu wa madrasa hawana mshahara, na wakati mwingine hata huo mshahara wanaopewa wanakopwa, wanadai, lakini wanatufundishia watoto. Huu Uislamu unapitia kwa walimu wa madrasa. Kwa hiyo tulikuja kwa sababu hiyo, ikawa ni lazima tupite hapa tuwasalimie. Na sisi kwa sababu tumepita hapa, tunaendelea kuwapongeza. Ndio nukta yangu ya mwisho. Tunawapongeza kwa kuja kwenye dua. Nimesikia kuna mama zangu hapa wa Kristo, kuna baba zangu wa Kristo. Wala msihofu, Mungu ni yule yule. Mungu muumba ni mmoja, hiyo kwenye Ukristo, kwenye Uislamu.
Hata yule atakayesema sisi tunao watatu, atakwambia yuko mmoja mkubwa, Baba, si Mwana na mwingine ndio Roho. Kuna mmoja Muumba. Alafu sisi Waislamu hatukatazi kukaa na wasiokuwa Waislamu. Qur'ani inasema la yanhakumullahu 'anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Qur'ani haitukatazi kukaa na wasiokuwa Waislamu. Kwa muda ule hawajatufanyia matata. Na sisi kama Waafrika wa Tanzania, unaweza kuwa wewe Muislamu mama yako Mkristo, wewe Muislamu baba yako Mkristo, wewe Muislamu shangazi yako Mkatoliki. Yaani hivyo ndivyo tunavyoishi. Mpangaji wako, mwenye nyumba wako, bosi wako, mwalimu wako darasani, dokta wako, ndio Tanzania tunavyoishi hivyo. Kwa nitumie nafasi hii kuwapongeza wale ambao sio Waislamu na wanakuja kwenye maombi. Hongereni sana. Na kwa kuwa mnakuja kwa imani, Mungu atawajibu maombi yenu. Hamna kitu kinachojibu isipokuwa maombi, imani. Mtu mwenye imani ndio anayeweza kufanya mambo yote. La pili, katika ile eneo la dua, niseme niwapongeze kwa kuja kwenye dua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-du'a silahul mu'min, dua ndio silaha ya mtu, dua silaha ya muumini. Usiache kuomba dua. Najua wako baadhi ya watu wanabeza hizi shughuli zinazofanywa za dua. Hivi unapowaambia watu waondoke hapa wasije kwenye dua, waende wapi? Watu wana matatizo, watu wana shida. Kwa mimi nawapongeza kwa kuja kwenye dua na msiache. Na taarifa nilizonazo, kituo hichi ni katika vituo vichache bora Tanzania. Nilikuwa naongea na Sheikh hapa, ananiambia Sheikh, katika ukanda wetu huu hichi ni katika vituo bora. Sasa sijui kaambiwa na nani, anasema maajabu hichi kituo, mtu hawezi kuja mfululizo mara tatu, sio kwa lazima atapata majibu yake. Naambiwa hivyo. Sasa si kweli au? Na inaashiria ni kweli, kama mtu anakuja miaka 7, yaani huyu maana yake haoni kitu, haoni matunda. Yaani ni mwenda wazimu, anakuja tu kila Jumapili, anakuja tu, anakuja tu, haya anachopata. Haiwezekani, yaani akili haikubali. Kwa vyovyote vile kuna kitu ambacho anakipata. Sasa nitumie nafasi hii kumwomba Mungu amjalie kila anayekuja hapa kwenye kituo hichi lile analolitaka Mungu ampe, na asilolitaka Mungu amuondolee. Kwa mkusanyiko huu nawaomba msiache kuiombea nchi pia amani na utulivu. Kwa mkusanyiko huu endeleeni kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni mama anayefanya kazi kubwa, haijapata kutokea. Kapata urais kwa njia ambayo yeye hakupanga wala hakutarajia. Anaamka tu jioni hivi anaambiwa rais kafa. Sasa wewe ndio rais. Muona hali kama hiyo, ungekuwa wewe unafanyaje? Lakini kasimama yule mama. Nani alishasikia kuna wananchi wamekosa mshahara? Ulishasikia habari hiyo? Maana nchi imesimama inaendelea. Kaachiwa miradi mikubwa mikubwa na mzee Magufuli. Kila mtu alitarajia ile miradi itamshinda huyu mama. Sisi pale Mwanza tuna kitu kinaitwa nini mtoto? Mradi ule wa feri Busisi. Standard gauge. Mamiradi makubwa makubwa. Hivi juzi nimeanza ile standard gauge kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Masaa matatu Dar es Salaam Dodoma. Viongozi wa dini tumekwenda kufungua pale. Kazi ya huyu mama. Juzi amesema wazi na anasema mara kwa mara, mimi sitaki kodi za dhulma. Kazi ya huyu mama. Kwa hata tukiwaona kina Said Zuberi wako kwenye CCM kwenye nini, tunaombea Mungu tuendelee. Na kwanza ni watu wazuri, wachapakazi. Mtu kama Said Zuberi anafanya kazi kujitoa kwa kila hali na mali. Endeleeni kumwombea Mungu. Kwa hiyo katika dua zetu tumuombee na rais, Tuombee wasaidizi wake, lakini muombee na mufti na shekhe mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali. Ikiwapendeza tuombee na sisi. Sasa muhadhiri nilikuta unasema mimi nimalize kwa kuomba dua, na nakwambia andika tarehe ya leo, dua nitakayosoma hapa, yaani ukikosa kujibiwa ujiulize mwenyewe una nini. Na hii ndio bahati ya kuja kwenye kituo hichi, sababu hapo wanakuja mpaka masharifu. Sasa wewe unabaki nyumbani, hii ndio utakuwa umeipata umeikosa, labda uangalie kwenye mtandao. Kwa hiyo nataka ukae vizuri, sababu.